Yote.
Bwana, wacha kuchanganya bwana mambo yako hiyo.
Mimi kama Nuru Okanga nitatoa maoni yangu. Kama kizungu ni ngumu, nimekuongelesha mbaya, nitatoa maoni yangu. And Mr. Speaker, hii bunge ni mahali tunakuja kudiscuss very important ile issues, zile vitu zina affect nchi yetu ya Kenya.
Ni ukweli.
Hiyo ndio kitu number one. Number two, Mr. Speaker, mkileta mada kwa floor, sio lazima watu wote wa support hiyo motion. Kuna wale wanapinga, kuna wale wana support. The same same National Assembly ama kwa bunge kule wanaleta motion, kuna wale wanapinga, kuna wale wana support. Sisi wote tukiunga motion moja mkono, bunge haitakuwa tamu. So ni democracy, kila mtu atoe maoni yake. Wameleta hapa mada simbo ya kwamba ODM ni chama ambayo iko na demokrasi ama haina demokrasi, ni chama ambayo inasaidia watu ama isaidii watu. Mr. Speaker, for information.
Information. Eh.
Mr.
Tuko hapa.
Speaker, for information, hii chama ya ODM kuna mama mmoja kule Kakamega alikufa kwa sababu ya ODM.
Eh.
Walimdanganya, Oparanya alimdanganya, tupee 1.2 tutakupatia nominated MCA. Akatoa hiyo pesa. Wakati listi ilitoka, hata listi yake haikuwa.
Umesahau Mama Chungwa wa Kibera.
Shock ilimpiga akaenda. Chama ya ODM nani?
Mama Chungwa wa Kibera. Wa Kibera.
Wacha nani make point yake.
Mr. Speaker, hii chama ya ODM, Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni kijana kama mimi, ni kijana kama mwingine hapa, sisi tunapigia makofi wale wazee ambao wako na mabilioni kwa kaunti zao, mabilioni.
Paul ongelea professor. Yes.
Ali Hassan Joho alisema ako na 2 billion point sijui nini million, hata sijui 2.3 million na mamia juu yake.
Trillion. 2 billion. Point 64. Eh.
Hao ndio sisi tunapigia hapa makofi, na wale vijana ambao wanatumenda tuige mfano yao, hatuwataki.
Hana hata shilingi. Babu hana hata shilingi.
Babu Owino ni kijana ambaye amepigania hii party ya ODM.
Hana hata shilingi.
Hakuna mtu amepigania ODM kwa wabunge wote
Kama yeye.
Na kwa ground.
Embakasi kama Babu Owino.
Na kwa ground.
Maandamano inakuanga number one katika hii constituency. I think hii Jacaranda Ruto alikuwa anatuma hapa lori 20 za maaskari, maaskari 20,000. Hii kiwanja ungekuja wakati wa maandamano yote imejaa maaskari.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu ya nani?
Babu Owino alisema.
Babu Owino.
Mpaka mafi.
Na Babu Owino kuna makateli kwa ODM wakina Otiende Amollo wanataka, Otiende Amollo anataka kufinya wakina Junet wakiwa hapa, wanataka kufinya career ya Babu Owino.
Junet. Ifinywi.
Tuliambia Babu Owino, chagua chama ama uchague wananchi.
Ama wanadamu. Yes.
Ukiona uende na chama, enda na chama.
Eh. Eh.
Ukienda uende na wananchi, kuja kwa wananchi. Usipate wakina Sifuna wale wanakuja kwa social media kupiga PR. Kizungu, kizungu wewe,
Wanadania baba.
Continue. Continue.
kizungu yenye haiwezi fuga reli. Mr. Speaker, nikimalizia, ati Raila Odinga kulose AU.
Leo lazima ichukue picha.
Mr. Speaker, sisi kama Wakenya mahali tumefika hata tumechoka. Baba yetu ni Raila Odinga, mimi namuishia kila laheri, kwa sababu kura ni vitu ngapi?
Kiswahili ni ya Bantus bana.
Mbili, uanguke ama upite. Baba akipita ni sawa, asipopita ni sawa.
Ni sawa. Akianguka.
Kalonzo ni masikini mwenzetu.
Hey, hivyo Kalonzo hana pesa.
Wanasemanga, wanasema Kalonzo hatoi, wanasemanga Kalonzo ni muoga, na sisi tunasema kama raia, kama wananchi, huyo masikini ndio tunataka, huyo muoga ndio tunataka.
Eh. Kalonzo. Anyang' Nyong'o ndiye atoi. Eh. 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 Ndiye tunataka. Eh, eh. Mwoga. Ndiye tunataka.
Bora Kalonzo akiwa kwa ballot, tutapigia huyo mstinzi kura.
Huyo mstingy. Eh.
Thank you for the Kenyans.
Thank you very.